Umedanganya. Najua kwenye unaenda. Kuna mahali umedanganya.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nataka turekebishe kwanza.
Wewe subiri kidogo.
Kwanza turekebishe, watu walikuwa hapa umewapoteza mahali.
Umeniona na 18. Subiri, umesema
Hiyo achana na hiyo. Achana na hiyo story.
hapo siwachi. Ngoja kidogo.
Utatoka hapo. Iko hivi, Anwar, kuna mahali umedanganya hapa.
Wewe tulia, wewe tulia.
Umesema hivi, Anwar, umesema hivi.
Mpatie msomaji. Msomaji chukua maiki. Amesema ameenda wapi? Hii Christmas lazima kwanza tufute hii. Anataka kutoroka. Wapi aya Yesu alienda Christmas? Mpe.
Anwar, wacha kutorokea mambo yenye.
Umesema umeenda wapi?
Mada ya leo ilikuwa, sikiliza, mada ya leo ilikuwa kusujudu na wale ambayo wanaabudu wanaangalia wapi kama nyinyi
Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Wewe ulienda kufanya nini? Subiri.
mkatueleza mnaangalia Alikaba, si ndio?
Usimtoe kwa mada.
Tuendelee hivyo, ndio iko.
Ngoja kidogo wewe.
Si huko ndio ilikuwa
Wewe subiri. Umesema umeenda Uganda kufanya nini?
kutembea.
Kutembea, kusherekea nini?
Kutembea.
Haujaenda Christmas?
Kutembea. Najua kwenye unataka kuenda.
Islam takbir.
Wacha turekebishe hii. Ni sawa, turekebishe hii.
Subiri, subiri niweke sawa. Amesema ameenda Christmas. Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 25 mwezi wa 10 na ngapi? 12.
Hiyo si mada Anwar.
Aya, mpe msomaji.
Anwar, hiyo si mada.
Yeremia 52:32.
Wacha kwanza rekebishe watu mjue mmepotea mahali mnaangalia kusujudu na kuabudu.
Wacha niweke sawa. Mpe. Aya, mpatie, mpatie. Mpatie kwanza.
Turekebishe tu hapa.
Mpe na kurekebisha, mpe huko. Wacha niulize Biblia. Tarehe 25 mwezi wa 12, yani Disemba, kulikuwa na nini mpaka huyo asherekee? Yeremia 52:32, 31 soma. Hata Biblia hawasomi ya Rabbi. Si mngesoma hiyo Biblia yenu? Biblia imesema Christmas ni ibada au sherehe haramu kama bangi. Soma usikie.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Kwangu mimi hata ikawa ilikuwa ni mwaka wa 37,
wa kuhamishwa kwake Yehoyakin
kuna mtu alikuwa anaitwa Yehoyakini, alihamishwa kutoka mahali alifungwa.
mfalme wa Yuda,
Alikuwa ni mfalme wa Yuda.
katika mwezi wa 12, katika mwezi wa 12
Ati nini? Ilikuwa ni Disemba mwezi wa 12.
siku ya 25 ya mwezi,
Ilikuwa ni tarehe 25 Disemba. Evil Merodaki,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamuinua kichwa chake Yehoyakin
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akamtoa gerezani.
Ati nini? Kumbe ni mwizi, anatolewa wapi?
Gerezani.
Gerezani. Huyo anasherehekea Christmas. Sasa wewe unasherehekea mwizi ako jela anatolewa, unasherehekea Christmas. Ulitoa wapi hii Christmas? Ni bid'a juu ya bid'a tu. Kwa Biblia hakuna, kwa Qur'ani hakuna. Ni kitu tu, mtu mwizi alikuwa jela ametolewa, wewe unasherehekea. Haya, mpatie sasa, hiyo imeeleweka.
Sawa, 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 hakuna Anwar.
Christmas haramu, Christmas haramu kwa Biblia Mimi nimesema ama ni Biblia?
Hakuna, ni haramu. Hakuna. Nimesema hivi, nisomee Qur'ani 7:120.
Mpe akusomee. Amekubali Christmas hakuna. Mimi nimesema ama ni yeye? Sasa tumekukataza maovu, usirudie. Ikifika Christmas enda ufunge saumu, usiende kusherekea. Soma hiyo 7:120 Qur'ani inasemaje?
Nasema na wachawi
Si alisema Christmas, yeye hataki, anajua hakuna kwa Biblia.
wakapinduliwa,
Baada ya kuenda mambo ya Christmas anaenda kwa wachawi. Endelea sasa.
na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wanasujudu.
Endelea. Mpe.
Hawa ni Waislamu wachawi, walipinduka wakafanya nini?
Ati nini?
Wakasujudu.
Wachawi walifanyaje?
Waislamu wachawi walipinduliwa wakasujudu.
Kidogo. Nini maana ya kupinduliwa?
Kugeushwa.
Oh, kumbe walikuwa ni Wakristo wakageuzwa wakawa
Si watu wa Kristo, hata ukora. Walikuwa wameangalia kwingine wakaangalishwa, wakapinduliwa, wakaangaliwa na wapi?
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Wacha uongo.
Subiri wewe! Subiri!
Anwar, wacha ukora.
Subiri!
Hapa watu wamepinduliwa, wameangalia kando, wakaambiwa muangalie wapi?
Subiri! Ngoja kidogo.
Maka.
Ngoja kidogo.
Wacha mambo ya kusema hapa uongo.
Subiri. Walipinduliwa, maana yake walikuwa ni Wakristo wakageuzwa wakawa.
Anwar, hii ujanja tunajua. Hapa watu wameangalia kando, wakaambiwa huku umeangalia ni mbali.
Haya, subiri kidogo. Subiri, subiri. Subiri, subiri. Hebu nisikize kidogo.
Wakapinduliwa. Ehe.
Walipogeuzwa wakasilimu wakafanyaje?
Wakasujudia nani?
Ngoja, ngoja, wakafanyaje?
Hapa hakuna mahali kusilimu. Wacha andiko irudiwe.
Mtaendelee.
Arudie andiko.
Arudie.
Soma 313 Qur'ani, Suratul Imran 313. Kusujudu ni kusilimu. Mungu aliwageuza wakasilimu wakasujudu. Nyinyi ambaye hamsujudu, maana yake nyinyi ndio wachawi, hamtaki kusujudu. Soma hiyo 313, niongee na wanyenyekevu. Wewe sikiliza hapo. Wewe wao waliopewa,
Wao waliopewa kitabu, waliopewa kitabu,
endelea mwalimu.
wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Wao waliopewa kitabu hawako sehemu.
Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu
wamo watu waliotengenea,
wamo watu waliotengenea,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu.
nyakati za usiku, na pia wanasujudu, na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Endelea. Ati nini? Wanasujudu, maana yake silimu. Mpe kusujudu ni kufanyaje?
Kusujudu ni kusujudia Mwenyezi Mungu, ni kupigisha kichwa chini.
Ni kufanyaje? Ni kufanyaje pale?
Anwar, nakuuliza swali kidogo.
Kisha unakuwa nani? Unakuwa nani?
Anwar, na unakuwa Muislamu?
Ngoja. Ngoja kidogo wewe.
Unakuwa Muislamu?
Unakuwa nani? Kwa hivyo ukiona mtu hajasujudu, maana yake hajafanya nini?
Hajakuwa Muislamu.
Wewe unasujudu.
Mimi sisujudu.
Na wachawi kabla ya kusilimu walikuwa hawasujudu, sawa?
Sawa. Sasa Anwar, nakuuliza Anwar, ngoja kuongea spidi.
Kwa hivyo wewe ni wachawi vipi?
Nakuuliza hapa swali.
Uliza
Nani walipewa kitabu?
waliopewa kitabu.
Sababu yeye ni akina nani?
Aya, mpe tuulize. Anauliza waliopewa kitabu ni kina nani? Ndio. Sura ya pili aya 112, 121,
221.
121.
Hukuwa moja.
Wewe sikiliza, waliopewa kitabu ni kina nani?
Wale katika ahlul kitab
Wale katika ahli alkitab tuliowapa kitabu
tuliowapa kitabu Taurati, Zaburi na Injili,
Taurati, Zaburi na Injili, wakakisoma hiyo Taurati, Zaburi na Injili
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake,
kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hii na kutia ile,
wao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakafanyaje? Wakasilimu. Mpe Ahlul Kitab walipewa kitabu gani?
Torati, Zaburi na Injili.
Zaburi na nini? Wakisoma, subiri, subiri kidogo, subiri wewe,
Somee Qur'ani 3:3. Twende na maandiko, twende somee Qur'ani 3:3.
bado sijamaliza, subiri. Kumbe waliopewa kitabu walipewa kitabu gani na gani? Taurati, Zaburi na Injili.
Sawa.
Wakisoma Taurati, Zaburi na Injili bila kupotoa tafsiri yake, wanaamini Qur'ani, wakafanyaje?
Wakasilimu.
Kumbe ukisoma hizo vitabu vizuri unakuwa nani?
Mimi nimeuliza mwenye alipewa kitabu. Anwar, somee Qur'ani 3:3.
Haya, patia huyo. Anabishana tu. Ahlul Kitab ni watu wazuri, Allah ashasema ni watu wakisoma wanasilimu. Ndio maana wakasema, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna kunna min qablihi muslimin, kabla ya hii Qur'ani tulikuwa ni Waislamu. Lakini wako wengi wao hawa ni ahlul kitab, lakini ni wale wafisadi. Allah ashaeleza akasema, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqin ama fasiqun, wengi wao ni mafasiq, wanasherehekea Christmas Uganda na hakuna anaenda Uganda Christmas na hakuna. Ni fasik, sio fasik? Fasik. Wacha ufasik wewe, rudi katika haki ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul. Hii ndio haki, wala hatukulazimishi, la ikraha fi din, si lazima usilimu, lakini haki ni Uislamu na ahlul kitab walikuwa ni Waislamu. Na aya imesema, mimi narudi kwa Uislamu dakika moja.